Kwenye maombi ya kufunga na kuomba, lakini tunaomba kitu ambacho Mungu ameshatuambia, tunakithibitisha kwa maombi. Usikose, usikose. Nimekwambia hivi, miaka ya wengine sio ya kwako. Miaka ya wengine sio ya kwako. Wengine watasema huu ni mwaka wa kuingiliwa na Bwana. Sisi hapa sio mwaka wa kuingiliwa na Bwana. Bwana alishatuingilia kitambo. Shauri yako. Sasa wewe nenda kapoteze muda wakati unajua kabisa Bwana alishafanya nini? Alishatuingilia. Wengine watasema huu ni mwaka wa kutawala. Sisi sio mwaka wa kutawala. Sio mwaka wa kutawala. Sababu sisi ni watawala tayari. Tulishaanza kutawala kitambo. Wewe hujatawala. Shauri yako. Wengine ni mwaka wa kufanyaje sijui. Kwa hiyo kila mtu na season yake. Usiende kwenye season ya mwingine ukadhani utakuwa salama. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachosema. Usiende kwenye season ya mwingine ukadhani kwamba utakuwa nini? Utakuwa salama. Sio season yako. Season yako ilishapita. Nikaona wengine wanasema ni mwaka wa manifestation. Sisi kwenye manifestation tulishahama. Tulishatoka kitambo. So sio season yako. So ni muhimu kuendana na majira. Na ngoja nikupe hasara ambayo inapatikana. Watu wengi wasioendana na majira mara nyingi hujikuta wanarudia rudia pale pale walipo. Na ukitaka maisha yako yawe na matokeo, yaoneshe mabadiliko, tamani kubadilika. Endana na wanaofanya nini? Wanaobadilika. Tuna kasumba, tunapenda kung'ang'ania wasiobadilika. Alafu Mungu wetu sio wa hisia. Nirudie tena, Mungu wetu sio wa nini? Nyinyi mnaotafuta Mungu wa hisia, endeleeni. Sisi wa kwetu ni halisi. Sasa tunaendelea na Ezra. Na huu ni mwaka ambao Bwana analijenga kanisa. Na anapolijenga kanisa, sio tu kanisa, Bwana anajenga nchi. Sababu kanisa ndio nchi. Kwa sababu Biblia inasema ninyi ni ukuhani, eh? Ni uzao, taifa teule. You see? Kwa Bwana anapojenga kanisa, maana yake anajenga na nini? Taifa. Kwa ni muhimu kushirikiana na Mungu katika ujenzi anaofanya. Katika yote uliyoyasikia, Bwana anajenga kanisa lake. Na huu ni wakati ambao Bwana analijenga kanisa. Sio jengo, kanisa mtu anajenga, mtu mmoja mmoja. Na ndio maana you don't miss kujengwa na Bwana. Usimiss kwenye hizi hatua ambazo Bwana anakujenga. Kwa sababu haitakuwa na maana. Hata nikakwambia wewe ni tajiri ukawa milionea alafu hukujengwa, haitakuwa na maana. So it's a season ambapo Mungu analijenga kanisa la kwake. Na yuko willing kukujenga wewe uwe bora, si kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya sababu zake mwenyewe. Kuna mtu ananielewa anachosema? Sasa kwenye Ezra tunaona Mungu anamtumia Koresh kuweza kulijenga hekalu lililokuwa limebomoka kule Yerusalemu. Na tumeona nani alilibomoa.
Tuliona Nebukadneza alilibomoa. Sababu ya kulibomoa, Mungu aliruhusu kwa sababu watu waliacha mwelekeo wa kimungu, wakaacha mila na desturi za nani? Za kimungu, wakaenda kama wengine walivyoenenda. Mungu akaruhusu hekalu likabomolewa na Yerusalemu mji wote ukafanya nini? Ukabomolewa. Alafu watu wakachukuliwa wakawa mateka. Lakini kumbuka, unapochukuliwa wewe kuwa mateka, kuna mwingine anakuja mahali hapo ambaye sio kwake. Jana tulikuwa na hiyo kazi ya watu kurudisha vitu vyao kwenye nafasi yao jana. Unafahamu kwamba kwenye familia yako inawezekana ni wewe ndio una assignment, una kazi peke yako. Inawezekana wewe kwenye ukoo wako ndio mwenye kazi ya kuokoa jahazi peke yako, na Mungu ndiye aliyekusemesha wewe peke yako. Na ndio maana kuna vitu usilazimishe wengine wakuelewe kwa sababu hawakuwepo wakati unazungumza na Mungu. Na ndio maana pia usijilazimishie watu wakuelewe, na wala usipende kueleweka eleweka. Ukishaeleweka umefeli. Wanaofanya mambo makubwa hawaelewekaji. Kuna mtu ananielewa hapa? Oi. Sasa hapa napo anataka kutuambia historia imetoka wapi, ili tuelewe Ezra ni mtu gani, ili baadaye tukijua tutajua kwamba Ezra sio tu ni mtu wa kawaida. Ezra anatoka kwenye viuno, sawa, vya makuhani. Tuko sawa? Ndio ana maana anakupa hiyo protokali hapa, anakupa hiyo itifaki. Mwana wa Azaria, mwana wa Hilkia, mwana wa Shalum, mwana wa Sadoki, mwana wa Ahitubu, mwana wa Maria, mwana wa Azaria, mwana wa Merayoth. Tuko sawa? Mwana wa Zeraia, mwana wa Uzi, mwana wa Buki. Majina hayo huwa hampendi kuyasoma. Mwana wa Abishai, mwana wa Eleazari, mwana, anakurudisha. Unaona? Mwana wa Haruni kuhani. Mpo? Umeelewa my point hapa? Eh? Kwa nini anakurudisha kule? Ili uone origin yake. Ametoka kwenye ukoo wa nini jamani? Wa kuhani. Tena sio kuhani mtoto, kuhani mkuu ambaye ni nani? Haruni. Haruni alitembea na nani? Na Musa. Na ndio maana kazi atakayokuja kuifanya Ezra baadaye utaelewa. Alielewa sana vitu vya Musa. Atawafundisha watu sheria ya nani? Ya Musa, kwa sababu amejiconnect na alikotoka. Sasa mimi sikwambia hapo ujiconnect na mizimu ya babu yenu, babu zenu. Nataka nikwambie ujiconnect na mbingu, ujiconnect na Yesu Kristo, maana tumezaliwa katika yeye. Umeelewa logic hapo eh? Anakuja anasema huyo Ezra akakwea kutoka. Sasa ili uelewe, umeelewa alikotokea. Kwa hiyo ukishaelewa alikotokea, unaelewa kazi yake itakwenda kuwa ni nini. Sasa anakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya nani? Kwa sababu babu yake ni wa wapi? Ndio alikuwa jirani na Musa, iliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote, kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Nao wakakwea baadhi ya wana wa Israeli na wa makuhani na wa Walawi na wa waimbaji na mabawabu na Wanethini, ili kwenda Yerusalemu katika mwaka wa 7 wa mfalme Artashasta. Naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5, kama mkono mwema wa Mungu. Hawa wana wa Israeli wapo mateka, wapo wamishoni, wako mateka, si ni sawa? Lakini mfalme anasema hivi, kuna wale ambao Kuna wale ambao watapenda kwenda na wewe, nenda nao kwa hiari, nenda nao mrudi nyumbani kwenu. Lakini kuna wale ambao wamenogewa kukaa huku kwenye uhamisho ambako sio kwao, waache tu kama walivyo. Maana yake nini? Maana yake kuna watu ambao Mungu hata akitoa agizo kwamba watoke, kwa sababu wamezoea kukaa kwenye utumwa, hawatatoka. Mfalme anasema kuna watu wa hiari ambao wana hiari kurudi wapi? Nenda nao baba na kuruhusu. Lakini wale wengine ambao hawana nia ya kurudi, waache tu. Angalia kinachoendelea. Umetumwa na mfalme na washauri wake 7 ili kuuliza habari ya Yuda na Yerusalemu kwa sheria ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, na kuichukua fedha na dhahabu ambayo mfalme na washauri wake kwa hiari. Jana mliokuwepo jana mlielewa, ndo tunaendelea hapo. Sawa? Na nyinyi ambao mkuwepo, connect, mtaelewa mbele ya safari. Wamemtolea Mungu kwa Israeli akae Yerusalemu, na fedha yote na dhahabu utakayoona katika wilaya ya Babeli, pamoja na vitu watakavyotoa watu kwa hiari yao, na vitu vya makuhani walivyotoa kwa hiari yao kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Yaani kiufupi, haya yote ni maandalizi ya kwenda kuijenga nyumba ya Mungu. Nilikuombea na nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akukutanishe na watu ambao wataelewa ulichokibeba. Bwana akukutanishe na watu ambao wataelewa ulichokibeba, kwa sababu umejibembelezesha mno, umejikomba komba mno. Enough is enough. Hamna kujikomba tena. Bwana akakupe watu watakaoheshimu ulichokibeba. Kuna watu wako tayari kuheshimu mafuta ulionayo. Kuna watu wako tayari kuheshimu huduma ulioibeba. Acha kujipendekeza, mnasema. Acha nenda kwa wanaoheshimu mafuta uliyoyabeba. Mwingine umekaa naye anakukanyaga kanyaga tu, anakuona useless. You are nothing. Don't waste your time. Hata watakwambia huo ndio kukua, Bwana anakukuza huduma. Mungu hakuzi huduma kiivo. Mungu hajaishiwa skills bwana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Nenda kwa wanaoheshimu mafuta ulionayo. Na ukiona mtu anaheshimu mafuta ulionayo, tulia. Tulia. Hata mimi tulia. Kuna wahiari na kuna wanaoamua kubaki. Heshimu ulichokibeba. Na mwaka huu Bwana akupe watu watakaoheshimu. Imagine, mfalme anaelewa umuhimu wa ujenzi wa nyumba ya Mungu. Mfalme ana miungu kwenye kanisa lake, kwenye ikulu yake ana miungu, lakini anasema hebu mjitahidi tena mkatoe vizuri, mkatoe vilivyonona, msitoe vilivyokondeana. Mfalme anajua umuhimu. Jana tuliona akisemaje? Akisema tena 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 vitakavyoleta harufu nzuri kwa Mungu. Anajua. Kuna watu wanajua. Ngoja nikwambie, kuna watu Mungu anawatuma kuanzia sasa. Nisikilize vizuri. Kuna watu Mungu anawatuma kuanzia sasa kwenye maisha yako. Mimi sielewi, lakini mimi nimeshaanza kuwaona. Mungu anatuma watu kwenye maisha yako sasa hivi. Si watu ambao umewazoea kuwaona, sio watu ambao unawajua. Hawa si watu ambao wanaimba tenzi za rohoni kama wewe, lakini wana kitu ndani yao Makusudi kuja kusababisha wakufanikishe wewe kutoka hapo ulipo, na usiwadharau. Yaani kwa sababu hawaombi, hawaneni kwa lugha. Kama mbona mnaonena wote kwa lugha mmekaa tu hapa mmefulia. Mungu anataka kukuinua, atatumia watu. Saa ile utashangaa mtu amekuja ambaye sio wa kwako kabisa, anakuja hodi, jamani mnaendeleaje? Nimesikia mna nani jamani, naomba ni support, naomba ni support. Kuna watu wanakuja wanaomba kukusupport. Jana tulisema uwe makini, kuna wengine, lakini mara nyingi wale ambao wanaomba kusupport kwa unafiki ni wale ambao uko nao wewe kanisani. Kwa taarifa yako. Hivi mnanielewa ninachokisema? Hamjaelewa vizuri upande huu. Mnanielewa ninachokisema? Mara nyingi wale wanaoomba kukusapoti ni wanafiki wako kanisani. Wenzako wanakujua ujinga wako, wanakujua kwenda kwako na kuingia kwako, na hawana mpango wa kukusapoti, wana mpango wa kukushusha kwa kutumia neno support. Na ndio maana tunaogopa hata sasa Wakristo kweli tunasapotiana au vipi? Na ndio imefika mahali mtu unampa wazo anataka kulimiliki liwe la kwake, si ni sawa? Unampa mtu wazo tu unakwambia okay, hilo naliweza, hilo naliweza. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Mimi mwenyewe mtumishi tushikamane, mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo. Kama ulikuwa unawaza kwa nini hukwenda nalo? Roho ya Yezebeli, the spirit of manipulation, kudanganya, roho ya kutaka kutake control. Kuna watu maono yao yamehodhiwa na wengine, kila akitaka kuinuka pap wanampiga chini, tulia. Maono yamehodhiwa, huna uhuru, huwezi kusonga mbele, huwezi kuinuka, huwezi kuleta matokeo ambayo Mungu anataka yatokee. Huna mguso tena, kwa sababu kuna mtu ameyashikilia maono yako. Roho ya Yezebeli inafanya kazi, inataka kuweka dominion, inataka kukucontrol. Ukiona unataka kucontrol watu, hiyo sio roho ya kimungu. Naongea na watu hapa. Ukiona unataka kucontrol watu, hiyo sio roho ya nani? Ya kimungu. Roho ya kimungu iliyoko ndani yangu haitaki mimi nimcontrol mtu, inataka mimi nimtumikie mtu. Kwa sababu roho ya Mungu inaleta servanthood, inaleta utumishi ndani yake. Kwa hiyo mchawi hayuko mbali, yuko humu. Una vitu Bwana amekuonesha hivi ni vizuri, unavipeleka, unaambia sasa tulia, bado tunaongea na wewe kwanza, tutakwenda vizuri. Wanataka usikike, usieleweke, usionekane. Tulia. Roho ya Yezebeli, huduma inayofurukuta, tulia. Oh, tulia. Mungu akuepushe na watu wa namna hiyo kwa jina la Yesu mwaka huu 2024. Akakupe watu kama mfalme Dario, kama mfalme nani huyo mwingine, akakupe watu ambao wanaelewa umuhimu wa unachokifanya. Sijui kama mtu ananielewa. Na sio unawafanyia wao. Kuna wengine wanataka waelewe umuhimu wa unachokifanya kwa sababu unawafanyia wao. No, waelewe umuhimu wa unachokifanya kwa sababu unafanya kwa Mungu wako na sio kwao. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Not kwa sababu unawafanyia wao, hapana. Kuna watu wanakusapoti kwa sababu wanajua watapata faida kutoka kwako. Hapana. Pata watu, Mungu akupe watu mwaka 2024 watakao sapoti kazi yako, si kwa sababu wananufaika, ila ni kwa sababu inampa Mungu utukufu. Haya ndiyo maombi yangu, ili usiwe mnyonge tena.
Mfalme anasema na sadaka zote, yani msiache hata moja. Mfalme hata kuwepo wakati wa sadaka, lakini ametoa sadaka kusapoti kazi iendelee. Na hilo ndio ninaliona mwaka huu. Mimi Bwana atanipa watu sio watakaotaka kunicontrol. No, never. I don't want anybody to control me. Lakini watu ambao watatumikia kusudi la Mungu pamoja nami. Unafahamu hapa mfalme huyu anatumikia kusudi la Mungu. Unafahamu? Anatoa sasa, mimi sijuagi mnavyotoa dhabihu zenu. Mimi sijuagi namna mnavyofanya mambo yenu. Lakini msikosee, msikosee. Jamani, hakikisheni kwenye ufalme kila kinachotakiwa kimepatikana. Hawa watu wakamtolee Mungu wao dhabihu safi. Achana na wale wanaosema tuko pamoja na sisi tunatoaga sadaka kama wewe. Huyo Mungu wako unayemtafuta na sisi ndio tunamtafuta. Achana nao wale wametumwa kuja kukuangamiza. Na neno lolote mtakaloona vyema kulitenda wewe na ndugu zako kwa ile fedha na dhahabu hilo litendeni. Unasikia? Watu wanaokupa nafasi ya kuonesha uwezo ulionao. Hivi mnasoma Biblia au mnaniangalia? Anasemaje? Hebu tusome. Na neno unasikia? Sio nililoliona mimi ni jema kulitenda. No, you nyinyi mnaona vyema kulingana na maono mlionayo, kulingana na utaratibu mlionao. Mnaona jambo gani ni jema kulifanya, tendeni.
Amen.
Nani katika ulimwengu wa sasa anakupa ruhusa ukamwambia lile jema ambalo unaliona kulifanya, hebu lifanye, lifanye. So hiyo ni spirit ya leadership. Hao wafalme wanaonyesha uongozi uliotukuka. Kiongozi bora anakwambia ufanye unachokiona, ila usipingane na kile alichokisema. Tuko sawa? Kwa sababu tunaona tofauti. Tuko sawa? Hii jamani, si Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna katiba eh? Kwani wote sisi ni wanasiasa? Wote sisi ni wabunge? Hapana. Kuna wafanyabiashara, kuna wamachinga, kuna watu gani wanavyoona vyema kuenenda, lakini wasivunje katiba. Si ni sawa? Ndivyo tunavyotakiwa twende, kwa sababu kila mmoja Mungu amempa macho ya kuona. Mungu akakupe watu wenye uelewa wa namna hii. Mimi nawachukua mwaka huu na namuomba Mungu kabisa, na nimemwambia Mungu nataka watu wa namna hii. Nataka watu wa namna hii wananielewa, alafu wanaona maono yangu yanaenda, wanasema Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Utaenda mbali, utafika mbali, nenda. Jamani, tuna chochote huku kwenye store? Leteni, leteni. Huyu mwenzetu tayari neema ya Bwana iko juu yake. Embu nenda kafanye, kafanikiwe. Nenda. Jamani, nani mwingine analeta? Lete, lete, lete. Hivi havikai na sisi kama kina haja ya kutumika kule, kwa sababu wameona na Mungu anawatumia kunisaidia kufika ninakotakiwa kufika. Hao ndio ninaowataka 2024. Huyu mfalme ana hekima sana, mpaka kuna wakati nafikiri. Unajua ukisoma Biblia inabidi ufike. Anasema hilo litendeni kama apendavyo Mungu wenu. Sio Mungu wangu. Mungu wenu. Mungu wenu anapendaje? Mwaka huu atakuja watu. Ngoja niwaambie, waulizeni watumishi wote mnaowasikia wakubwa wakubwa wanaowafadhili, mtashangaa. Mtashangaa. Na hawaonekanagi wanaowafadhili. Linakuja jitu tu chini kwa chini, alo, nina kitu hichi hapa, najisikia bwana mtumishi itakusaidia. Mlokole sasa. Nilipofika pale Mbeya mjini, nikakuta mchungaji hali yake mbaya kabisa. Nikasema, Mungu, nitafanya kitu gani kwa ajili ya mtumishi wako? Nikamjengea nyumba. Haleluya. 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 Nikamjengea nyumba pale. Kwa hiyo pale Mbeya nimejenga nyumba tatu za watumishi wanalala pale.
Siwataki watu wa namna hii kwenye maisha yangu, wapotelee mbali, kwa sababu wanataka kujitwalia utukufu. Na mimi sikuwaomba, sikuwaomba, ni Mungu ndio amewagusa. Na Mungu akikugusa, acha kelele, fanya kama kwa Bwana, usimfanyie mtu. Hivi mnanielewa wanangu hapa? Au usimfanyie mtu. Bwana akikusemesha, kamfanyie Pastor Rich 1 2 3. Njoo kimya kimya mwanangu, njoo mwenyewe kimya kimya, hiyo fanya. Wengine hawatajua, Mungu anajua, na wewe unajua kwamba mnakamilisha kusudi la nani? La Mungu. Ni Mungu aliyekutuma. Usitake promo. Katika uhai wangu nimejenga makanisa 40. Ya nini? Thawabu yako iko wapi? Fanya kama kwa Bwana. Mfalme anasema fanyeni kama Mungu wenu anavyopenda. Sitaki niwe sehemu ya huyo Mungu wenu. Sitaki niwe sehemu ya kuchukua utukufu wa huyo. Nyie mtoleeni mkitaka, jamani, kama mna shida yoyote, nyie mkitaka sadaka semeni. Yaani hakikisheni Mungu wenu huyo kafurahi, kafurahi. Hakikisheni akifurahi Mungu wenu, najua atanilinda mimi, atalinda na familia yangu, atalinda na ufalme wangu. Okay. Na vile vyombo upewavyo, mkasome hii sura ya 7, haya yote nayoeleza. Mimi nataka watu wa namna hii. Namuomba Bwana kwa jina la Yesu. Angalia, mfalme anasema na chochote kitakachohitajiwa zaidi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wako, kitakachokupasa kukitoa, kitoe katika nyumba ya hazina ya mfalme. Nenda tu kwa mfalme ukachukue, chukua chochote ambacho kinakupasa, chukua tu, kamtolee Mungu wako. Na mimi, naam, mimi mfalme Artashasta nawapa amri wote wenye kutunza hazina walio ng'ambo ya mto, ya kwamba kila neno ambalo Ezra kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni atalitaka kwenu, na litendeke kwa bidii nyingi. Hapa nataka tusimame tuombe kidogo. Hapa nataka tusimame tuombe kidogo. Aya. Walio ng'ambo ya mto, sema ya kwamba kila neno ambalo mimi mtumishi wa Bwana Richard, wewe weka jina lako, wewe mtumishi wa Bwana, sema ambalo mimi mtumishi wa Bwana Richard, kuhani wa Bwana. Unafahamu wewe ni kuhani. Biblia inasema sisi ni ukuhani mteule, sisi ni ukuhani mteule, mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni. Sasa wewe sasa hivi uandiki Torati, wewe unaishi Torati ya Mungu wa mbinguni. Sema ninayeishi Torati ya mbinguni, nitakalolitaka na litendeke kwa bidii nyingi sana. Nitakalolitaka. Tatizo hauko active, sijui kama unaelewa hapa kuna kitu kinapotea usipokuwa makini. Hey. Nitakalolitaka kutoka kwa watunza hazina, nitakalolitaka kutoka kwenye utawala likafanyike kwa bidii nyingi katika jina la Yesu Kristo. Aya, nenda mwambie Bwana yale unataka katika jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako kwa Bwana, mwambie yale unataka. Huu ni wakati wa kuongea na Mungu, usinyamaze. Ayayaya, acha kuongea kibishororo. Hey, my God, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Watunza hazina, sikieni yale tunayoyataka kwa ajili ya kazi ya Mungu lazima muachilie.
Yale tunayotaka kwa ajili ya utumishi huu lazima yaachiliwe. Yale tunayotaka kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu muyaachie kwa bidii kila siku, kila saa, kila dakika. Sasa mwachie hazina, mwachie hazina, mwachie hazina mlizozishikilia kwa ajili ya watoto wa Mungu. Mwachilie kwa bidii katika jina la Yesu Kristo, maana mfalme wa wafalme Yesu Kristo amesema maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Sharananakosoteketeha. Oh my God. Thank you Jesus. Amen. Pigie Yesu makofi kama unaamini. Kumbe kuna waliotunza hazina. Wasiachie. Zifunguke tena kwa bidii. Manake mwaka huu marufuku kuishiwa. Kuna waliofunga hazina na wamesikia neno la mfalme, wanaambiwa lolote tutakalowaambia sisi makuhani wa Bwana. Say. Anasema hata kiasi cha talanta 100, sio tu kidogo. Unaelewa talanta 100 za fedha ni kilo nyingi sana hizo. Na vipimo 100 vya ngano, na bathi 100 za divai, na bathi 100 za mafuta, na chumvi bila kuuliza kiasi chake. Jamani, kuna vitu tunatakiwa tuviombe bila kuuliza kiasi. Umenielewa? Huwezi kuomba afya kidogo, unanielewa? Kuna watu wananielewa hapa. I really desire. Hebu mwambie Mungu, shika kichwa, shika kichwa, shika kichwa. Mwambie Roho Mtakatifu, nifungue katika ili eneo. Nataka nikuelewe. Nataka nielewe kilicho cha kwangu. Katika jina la Yesu. Usipitwe, usipitwe. Kwa sababu kuna watu naona inawa overpass. Na mimi sitaki ikupite hii. Sitaki ikupite hii. Mfalme anasema haijalishi nyie watunza hazina, hawa watu wanaomba nini. Acha kuomba mambo manyonge manyonge. Acha kuomba vitu vidhaifu tena. Acha kuonesha vitu vinyonge. Hivi naongea na watu hapa. Anasema mfalme anasema hata kiasi cha talanta 100 za fedha, wewe omba. Talanta 100 za fedha ni mabilioni ya fedha kwa sasa. Wewe omba, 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 omba. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu walioshikilia hizo hazina. Ni wewe ndio huna hela. Ni wewe ndio huna. Ngoja nikwambie, ni wewe ndio una matatizo. Kiuchumi ni wewe ndio una matatizo. Ukitaka kujua una matatizo, nenda Dar es Salaam. Sasa hivi hapa ninavyoongea Mlimani City kumejaa. Kuna watu wananunua sahani. Ukienda Hyatt pale kuna mtu yuko miezi mitatu amekaa Kilimanjaro Hotel, analipa milioni 1 kwa siku na hana shida, analala usingizi wa masaa 2, yuko pale anakaa miezi. Wewe ndio huna hela, wewe ndio huna matatizo, kwa sababu hujui namna ya kuwasiliana na watunza hazina, hujui namna ya kuwasiliana na walioshikilia hazina. Sasa Bwana analeta ufunuo kwamba ni lazima tuwaambie wasikie neno la mfalme. Mfalme kashasema tutakachohitaji tukipate. Yesu anasema wala msijisumbue kwa neno lolote, kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni anajua, anajua mnachotaka, anajua mnachotaka, anajua mnachotaka, anajua mnachotaka. Acha kuomba vitu vya kinyonge. Anasema na chumvi bila kuuliza. Hiyo anaposema na chumvi hamaanishi msiulize kiasi cha chumvi, kwa sababu hapa hajatoa kiwango. Unajua mtu anasema mkiomba hata kiasi cha hata milioni, hata milioni. Manake unaweza ukaomba zaidi. Anaangalia kazi unayoenda nayo. Wewe una kazi gani? Una kazi gani unayoenda nayo? Kazi yako ya Mungu ambayo unayo inataka nini? Inataka kiasi gani? Ila kama ni ya kwako binafsi, Hutaupata. Sababu hii kazi haihusiani na chakula cha makuhani. Hii kazi haihusiani na magari ya makuhani. Inahusiana na kujenga nyumba ya nani? Kuna mtu ananielewa? Angalia kinachotokea. Kila neno litakaloamriwa na Mungu wa mbinguni na litendeke halisi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wa mbinguni. Kwa nini itokee ghadhabu juu ya ufalme wa mfalme na wanawe? Mfalme anauliza, wafanyieni. Mungu akakutanishe na watu wanaoheshimu kwamba yuko Mungu mbinguni. Nasema hivi, Mungu akakukutanishe na watu wanaoheshimu kwamba yuko Mungu mbinguni na kwamba wanahitaji maombi yako wewe ili wao wawe salama. Watu hao wakujie kwa jina la Yesu. Tena twawaarifuni ya kuwa katika habari ya makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini na watumishi wa nyumba hii ya Mungu, si halali kuwatoza kodi wala ada wala ushuru. Mfalme anatoa maagizo. Hiyo inatendeka mpaka leo, ndio maana makanisa hatutoi kodi. Si ni sawa? Kuna mtu aliwahi kusema makanisa hatutoi kodi. Kuna mmoja alitaka kuanza kutoza kodi makanisani, huwezi kuishi kwa sababu ni agizo. Lakini sasa kwa sababu makanisa mna anasa, badala ya kumtumikia Mungu bora mtoze kodi. Waimbaji, makuhani, Walawi, mabawabu na Wanethini. Kuna watu waliokuwa wanashinda tu nyumbani mwa Bwana. Sijaona kwenye kizazi hiki watu wanaoshinda nyumbani mwa Bwana. Si tu kukaa bure nyumbani mwa Bwana, no. Milango inafunguliwa, watu wanakuja kumlingana Bwana. Kila mtu na muda wake. Nyumba inakuwa active, nyumba ya Mungu. Nyumbani saa nyingine vitu havililiki. Tuko sawa? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Njoo nyumbani mwa Bwana. Milango si inakuwa wazi? Come. Come. Mabawabu. Mungu atakukutania hapo. Unafika unakuja ku unlock, kufungua vilivyofungwa. Si ni sawa? Na wewe Ezra, kwa kadri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, waweke waamuzi na makazi watakao wahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, ukamfundishe yeye asiyezijua. Mfalme anatoa maagizo. Mwambie, wewe kiongozi, kafanye kama Bwana ambavyo anataka ufanye, wafundishe watu. Sasa niwaambie kazi tulionayo mwaka huu ni kuleta watu kwa Yesu. Hamjasema amina? Ni kuleta watu kwa, sio kuwashawishi watu kuja kwa Yesu. No, ni kuwaleta kwa Yesu. Alafu uone kama kuna hazina itakuwa imefungwa. Huu mwaka sio wa kubembeleza watu. Jamani, kanisa letu zuri, kanisa kwetu, jamani, Huu ni muda wa kuwaleta watu kwa Yesu. Tunamjengea Mungu nyumba inayostahili. Haleluya. Nataka tufikie mahali fulani alafu nikuache uende. Jioni hatutakuja kwenye ratiba. Tutaendelea kesho. Amen. Amen. Ili nikuachie muda wa kubaki kwenye uwepo wa Bwana peke yako. Na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako na sheria ya mfalme na apatilizwe hukumu kwa bidii, kwamba ni kuua au kwamba ni kuhamishwa au kuondolewa mali yake au kufungwa. Maneno mangapi haya? La kwanza, kuuawa. Usipofanya ambacho Mungu anasema, unajiweka kwenye mazingira ya kuuawa. Usipokuwa makini, Biashara yako itakufa, kazi yako itakufa, unachokitumainia kitafanya nini? Kitakufa. Usipokuwa makini utahamishwa, utahamishwa. Wengine huwa wanadhani ni promotion. Si kule kwenye kazi zetu huwa tuna kitu tunaita demotion ama promotion. Demotion sio kwamba unamfukuza mtu kazini, unamhamisha tu. Si uko mjini hapa, unampeleka huko Kantalamba akapambane na hali yake. Unasema hata hapa Bwana amenipa. Una uhakika ndio umetumwa Kantalamba? Ukifika kule network hazisomi, hamna chochote, unaanza tu, Mungu wangu nianzie wapi? Tukija kukukuta umechoka, wewe ndio wa mwisho. Mwachie aliyeitwa Kantalamba akafanye kazi Kantalamba. Lakini wewe kama hukuitwa Kantalamba usiende wapi? Sikiliza sheria ya Bwana. Utahamishwa. Utahamishwa. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Utahamishwa. Haya, ya tatu, kuondolewa. Na mali yako yote inaondolewa. Kwa sababu watakuja watu watakudhulumu, watakuja watu watafanya yasiyofaa sababu huna maana. Au kufungwa. Kufungwa sio kwamba utafungwa gerezani. Ndio hiyo sasa tuna kazi ya deliverance inaingia hapo. Kila kifungo kilichokufunga, ulifungwa saa ngapi? Hukusikia kanuni za Mungu wewe. Naongea na watu hapa. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa baba zetu aliyetia neno kama hilo katika moyo wa mfalme, kuipamba nyumba ya Bwana iliyoko wapi? Na amenifikilizia rehema zake mbele ya mfalme na washauri wake na mbele ya wakuu wote wafalme na wenye mamlaka. Nami nikatiwa nguvu kwa kadri mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nikawakusanya wakuu wote katika Israeli ili wakwee pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Mungu akakupe watu wanaoheshimu mamlaka yake, lakini aweke utisho ndani yako ili mamlaka ijue kwamba upo. Haleluya. Haleluya. Na neema ya Mungu iambatane na wewe. Wangapi watamalizia sura zilizobaki? Ziko 10. Natamani leo kabla hujalala huo umemaliza sura ya 8, ya 9 na ya 10. Wangapi wananiahidi? Sio uende ukafungulie redio ukasikilize muziki worship song. Sura ya 8, ya 9 na ya ngapi? Sura ya 8 ina Ezra anaanza kuandaa watu kurudi. Tuko sawa? Anaanza kuandaa watu, lakini kuna kosa la ufundi lilifanyika na waliotangulia. Sura ya kwanza mpaka ngao kuna watu waliotangulia. Mnakumbuka jana kuna watu walishangilia sana, wameona msingi, wengine wakalia kwa sauti, wameona msingi. Sasa kuna kosa. Hawa watu walipotoka uhamishoni, hawa watu walipotoka wapi? Uhamishoni. Waliporudi walikuta watu mle, wakachukua wake zao, wakaoa, wakajichafua. Msingi umejengwa, msingi umejengwa, umejengwa, umesimama, lakini waliojenga msingi wameenda kuoa walioko mtaani. Ezra sasa anakuja asema, Mungu wangu, ni kama kuna kosa tumelifanya. Anakuja kugundua wameoa watu wa mataifa. Anasema sasa tujitenge mbali. The principle ni kwamba usijenge jengo kabla ya kujenga watu. Unanisikia? Tunajenga kwanza watu, alafu ndio tunajenga nini? Jengo. Umenielewa nilichokisema?
Mara nyingi huwa tunajenga jengo halafu hatujengi watu, au tunajenga jengo ili tuje tujenge watu. Hawa watu watakuwa bado na akili za uhamishoni. Saa ile ambapo sasa tunategemea ndio tunasimamisha kazi ya Mungu, kumbe ndio tunaanza upya, kwa sababu hawa watu hawakujengwa. Pokea neno la Bwana mchana wa leo. Bwana amenituma nikujenge kwanza. Jitenge na uchafu, jitenge na uovu. Hakikisha wewe ni hekalu takatifu la Bwana. Hakikisha Mungu is proud of you. Mungu anajisikia kujivunia wewe. Vijana, amina. Jenga hekalu, acha Mungu ajenge hekalu hilo. Usiruhusu walioajiriwa waje waliharibu hekalu hilo. Usiruhusu waliotumwa kwa sababu hawapendi kinachotakiwa kuonekana kwenye maisha yako waharibu maisha yako. Jitenge ili saa ile Bwana anatupa utimilifu. Kumbuka wako kwenye utimilifu, lakini bado wanachafuka, kwa sababu makuhani walioenda mwanzoni hawakuwajenga watu, walifocus kwenye kusimamisha msingi wa jengo. Bwana amenituma nikujenge kwanza wewe. Utakapostawi wewe ni jengo la Mungu. Kwa sababu Mungu hakai kwenye jengo, Mungu anakaa kwa watu. Maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu. Tukasema uwepo wa Mungu uko hapa, halafu kumbe hauko ndani yako, ni useless. Ni bora hili jengo lisiwe na uwepo wa Mungu, lakini wewe ukawa na uwepo wa Mungu. Wewe ukawa ndio maskani ya Mungu. Ndio kazi ya mjenzi Ezra. Kazi ya kuhani ya kwanza ni kuwaambia watu neno la Mungu. Ya pili ni kuwaambia watu wajitenge na uovu. Kujitenga na uovu na neno la Mungu ni vitu viwili tofauti. Unajua hiyo? Kuna watu wanalitafuta neno la Mungu sana. Kuna watu wanalijua neno la Mungu lakini hawakujitenga na uovu. Kwa sababu hatua ya kujitenga na uovu ni kuamua kuliishi lile neno la Mungu. Kwa unaweza ukawa na neno la Mungu lakini usijitenge na nini? Na uovu. Kwa sababu neno liko mdomoni. Ni mpaka utakapoamua kuchukua hatua ya kuliishi neno la Mungu. Na wengine ndoa zenu zitaimarika kwa sababu mnaliishi neno la Mungu. Jitenge. Mwaka huu Bwana anajenga kizazi chake. Bwana anataka kulijenga kanisa ambalo litakwenda ku take over ng'ambo ya mto, ambalo litakwenda kuchukua mamlaka. Tuwajenge nyinyi muwe wanasiasa wazuri ili mataifa yapone. Tuwajenge nyinyi muje muwe wachungaji bora. Tuwajenge nyinyi muje muwe watumishi wa serikali bora. Ndio kazi ya kanisa. Na haya ndio majira Bwana analijenga kanisa la kwake. Uko tayari kujengwa na Bwana? Oh. Uko tayari kujengwa na Bwana? Na Bwana akikujenga, baki kwenye ujenzi ule. Hekalu la kwanza lilibomolewa kwa sababu watu walijenga hekalu. Sulemani alijenga hekalu. Si ni zuri? Si ni zuri? Lina dhahabu kila kona. Akaomba siku moja, watu watakapokuja mahali hapo, watakapoomba, watakapokuja mahali, hakuomba kwamba watu wajawe na uwepo wa Mungu ambao unaijaza nyumba hii. Na ndio maana kanisa sio routine tena.
Ya kwenda na kurudi. No, ni uwepo wa Mungu ndani yako. That is very important. Wewe ni kanisa. Mwambie mwenzako wewe ni kanisa. Mruhusu Mungu akujenge tena. Jitenge mbali na uchafu. Hawa walitoka lakini wakawa wanakumbuka tabia za uhamishoni. Achana na tabia za uhamishoni, zinachelewesha hatima. Tabia za uhamishoni zinachelewesha hatima. Tabia za uhamishoni zinachelewesha hatima. Mungu anataka atupe tabia ya kwake itakayomtukuza yeye. Maana sisi tu uzao mteule, tunatokana na mbegu isiyoharibika. Ndani yako kusiwe na uharibifu katika jina la Yesu, sababu sisi si wa kuharibika. Kama ni maombi yako kama ya kwangu mchana wa leo, simama tumuombe Bwana. Haleluya.